Begging for food year in, year out.
Na kando na hayo, kitengo kimoja cha idara ya jeshi la KDF kimeanzisha mpango wa kujenga uhusiano mwema na jamii ya Mkunumbi haswa katika miongoni mwa vijana kupitia michezo na ushauri nasaha. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya amani kaunti ya Lamu, Joseph Kamu, hatua hiyo itapunguza uhasama uliopo baina ya pande hizo mbili na kuboresha utendakazi wa idara ya usalama. Hatua hiyo pia imetajwa kama njia bora ya kuboresha amani kupitia wenyeji kutoa ripoti kwa idara hiyo ya usalama na visa hivyo kukabiliwa kwa wakati unaofaa.
Ni kuhakikisha tunaleta uhusiano mzuri between raia na wanajeshi, kwa sababu hapa kuna kambi ya jeshi na hapa kuna raia. So tumeweka hii march hapa ili tulete ule uhusiano, wao wakae pamoja, wazungumze, hawa waongee shida yao ni nini, hawa waongee shida yao ni nini, kwa sababu kama jeshi haiwezi fanya kazi bila raia na raia naye hawezi kuishi bila jeshi.
Tumeona kuna gap, kuna uadui kidogo, unakuta raia wanaogopa askari yani kama hawaaminiani, hakuna kuaminiana sasa. Kwa sababu hiyo tunaona tujenge daraja kuonyesha kwamba mwananchi aweze kufahamu kazi ya usalama ni kuwalinda wao na wako kwa ajili yao, na aweze kufahamu kwamba ni mtu kama wao, ni kijana wao, ni familia, ni jamii moja. Itaweza kusafisha mawazo na fikra za jamii, kuonyesha kwamba hawa ni jamii zetu, ndugu zetu, na wako kwa ajili yetu.
Hii inaleta uhusiano mzuri kati ya multi security agency and the people, sana sana youths. Youths tukiwa engage jinsi tumewa engage, huwa wako na ufahamu, they have the knowledge, so they cannot be lured into joining those prohibited groups. So inatusaidia kama jamii kuleta kila mtu pamoja, kwa sababu usalama ni sisi wote, inaanza na wewe alafu mimi. So wakiletwa pamoja, huwa tunashirikiana, tunaongea, kama wako na maneno wanafanya, wanapata.